Kuliko yule ambaye hajafanya kabisa kitu chochote. Je, huyu atajifunza wapi? Tukirudi kwa sisi ambao tumeokoka, siku zote majaribu ndo kipimo cha imani cha mtu ambaye ameokoka, na ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote mpambanaji anayeitafuta kesho yake. Ukikutana na hasara kwenye biashara yoyote unayoifanya, basi hapo ndipo kuna kipimo cha wewe, je, uendelee au uache biashara? Sasa wengi tunapokutana na kipimo cha biashara, walio wengi huwa tunakata tamaa, tunaamini hata kesho tutapata hasara, lakini pasipo kujua kwamba siku zote kwenye biashara kuna hasara, kuna faida, kuna hasara, kuna faida. Sasa ni wewe namna ambavyo utakuwa unapambana ili ile hasara isije au usipate hasara kubwa. Lakini fanya ufanyavyo, biashara siku zote lazima ina matokeo mawili, hasara au faida. Sasa utakapopata hasara, kumbuka kwamba kesho utapata faida. Sasa wengi wamerudi nyuma kwa kuangalia hasara aliyoipata jana, pasipo kujua kwamba angepiga hatua kidogo, basi angepata faida zaidi ambayo ingeziba hata hili pengo la nyuma. Sasa wengi pesa wanazo, wengi wanatamani kufanya kitu, lakini sasa hawafanyi, ni kwa sababu wanatazama vitu vya nyuma. Ukiwa kama kijana mpambanaji, ukiwa unaitafuta kesho yako, jifunze kujaribu kitu ambacho unajua kinaleta faida. Ukipoteza, ndivyo namna ambavyo utapambana kukirudisha. Unajua siku zote, mfano kwa sisi ambao tulijifunza kuendesha baskeli, maana tukizungumza hapa Dar es Salaam walio wengi hawajui, ila kwa sisi ambao tumekaa vijijini, tunaenda shambani kubeba mizigo, tunatumia baskeli, tunaenda kupokea wageni, tunatumia baskeli, tunafanyaje kila kitu, usafiri wetu ni baskeli, tofauti na huku bajaji sijui kitu gani.